Leo tunataka tujifunze kwa jina la Yesu topic inayosema kuepuka haya saba haraka ukiwa unaomba na kufunga. Lazima tujue kwamba Mungu ni Mungu mtukufu, Mungu mwenye nguvu, Mungu mtakatifu, Mungu mwenye neema na rehema, na Mungu anayetaka kutuokoa. Lakini pia ni maombi yetu sisi tunapoomba Mungu kutujibu, lakini pia tukiomba tukiwa wenye haki au tukiomba tukifata ile misingi mizuri. Sasa leo nataka nikufundishe kwamba ukiwa unataka kuomba na kufunga, zingatia haya saba ili usije ukateseka au ukakosa mwelekeo na ukakuta umepoteza muda tu. Cha kwanza, epuka kufunga bila maombi. Wengi tunafunga lakini hatuombi. Maandiko yanasema, ukisoma kile kitabu cha Isaya 58 kinaeleza juu ya kufunga. Lakini pia kufunga bila kuomba ina maana ni kama umeskip chakula au umeamua kubalance diet tu. Lakini kitu cha pili, epuka kutenda dhambi kipindi unafunga na kuomba. Kutenda dhambi, kuna mamilioni ya watu tukiwa kwenye mfungo tutatamani, tukiwa kwenye mfungo tutaanza kuwa na hasira, tukiwa kwenye mfungo tunaweza tuwe na mawazo mabaya, tuwe na ugomvi. Sasa hayo yote ni mambo ya kishetani, hutakiwi kuyaruhusu. Tatu, epuka kuvunja mfungo kabla ya muda. Zingatia kuzingatia ule muda mliopeana ili Mungu akaonekane kwenye maisha yako. Lakini pia kitu cha nne ni kuepuka vizuizi ambavyo vinaweza kuwepo kwenye mfungo. Mazingira yanaweza kuwa ni kizuizi, kelele. Kwa hiyo ni kutafuta sehemu ambayo ina utulivu. Lakini tano, epuka kuwaza chakula au kinywaji kwenye mfungo. Ukiwa kwenye mfungo, hakikisha vyakula usiwe ni mlevi wala kuwaza kitu chochote kinachohusu chakula. Lakini kitu cha sita ni kuepuka kukosa imani na hofu kipindi cha kufunga na kuomba. Epuka, usiwe mtu mwenye hofu, bali tengeneza kuwa na imani, ndipo matokeo yatakuandama. Lakini saba, epuka kuonesha udhaifu, anza kujionesha ushindi, anza kufanya vitu, maana kila chochote unachokiona duniani walianza wakiwa wawili. Lakini unapokuwa hukati tamaa katika kila safari na unapambana kujua siri za maombi, basi Mungu anaweza kukusaidia, kukutetea na kukuepusha na mabaya. Maombi yangu kwa Mungu akupe neema ya kuomba na kujibiwa, akupe neema ya kusoma neno, akupe neema ya kupenda maisha yako. Mungu akutawale kuliko mwanadamu. Pokea sifa, heshima na utukufu Bwana wangu Yesu Kristo. Naomba na kuamini. Amen. Shalom.